A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi man walahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia hadithi inayotuelezea miongoni mwa fadhila za Qur'an. An Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Isomeni Qur'ani, kwani hakika ya Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwa ni uombezi, itakuja kuwaombea wenye kuisoma, itakuja kuwaombea watu wake, yani watu wa Qur'ani. Rawahu al-Imam Muslim. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha kwamba Qur'ani endapo mtu ataifanyia kazi, ataisoma, hatoihama, ataisoma usiku na mchana kwa kuzingatia na kwa kutadabbar na kwa ajili ya kutia nuru moyo wake, basi Qur'ani hiyo siku ya Kiyama haitomwacha mkono. Qur'ani siku ya Kiyama itakuja na itawajua watu wake, itawajua wale ambao walikuwa wakiacha kazi zao kwa ajili ya Qur'ani. Na kwa hakika Qur'ani itatosheleza kumpandisha mtu daraja siku ya Kiyama na kumfanya juu fi a'la al-illiyin, atakuwa juu katika pepo. Qur'ani itampandisha mtu daraja kwa kusoma kwake, itampandisha mtu daraja kwa kuisoma, kwa kuizingatia na kwa kuifanyia kazi. Sote tuna kazi za dunia, tuna shughuli za kimaisha. Hakuna ambaye hana kazi za kimaisha, hana majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo kwa fadhila kubwa zilizopo katika kusoma Qur'ani, mtu anatakiwa aache mengine yasiyo lazima, yasiyo muhimu sana, ashughulike na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akisome ili nuru ipate kuenea katika moyo wake na katika nafsi yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe na kinga na aje apande daraja siku ya Kiyama, ije imuombee kama itakuwa mtu ana upungufu wa mema aliyoyachuma, lakini ikawa Qur'ani aliisoma vizuri, basi Qur'ani itamuombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sababu ya kupanda daraja na kufutiwa madhambi yake siku ya Kiyama. Allahumma amin. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tulifanyie kazi hili na tujue kwamba kusoma Qur'ani na kuifanyia kazi kuna kheri nyingi ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Qur'an ni kinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake kwamba utakaposoma Qur'ani basi tutajalia baina yako na baina wale ambao hawamwamini Allah wala hawaamini siku ya mwisho kinga itakayokustiri, itakayokukinga, kinga iliyo madhubuti. Tutakufanya uwe mbali na vitimbi vya maadui na makafiri na watu wabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik na atupe kauli thabiti na atupe hamu ya kuisoma Qur'an na atujalie tuwe ni wenye kuifahamu na sio kuisoma tu. Tuwe tunazingatia yale ambayo yamo ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawaidha. Wakadhalika anzalnahu Qur'anan Arabia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hii Qur'ani tumeishusha kwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwa'id, na tukaweka ndani yake mawaidha tayari, tukawahofisha watu kutokana na adhabu na kutokana na moto na kutokana na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukawaraghabisha waikimbilie pepo na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo ili wapate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'an utakapoisoma kwa kuzingatia, basi hakika itakufikisha katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.